Ijayo katika ibada zote mbili. Shukrani ya pekee kwa makundi maalum mwezi huu wa 9, mfano wale wanaokumbuka siku ya kuzaliwa, wanaokumbuka kipaimara, ndoa na matendo mengine mengi ambayo Mungu amewatendea. Kwa mwezi huu wa Septemba mwaka 2024 itakuwa Jumapili ijayo na itafanyika kwenye ibada zote mbili. Kwa hiyo wote tunaombwa kujiandaa. Watakaotoa shukurani ya pekee Jumapili ijayo katika ibada ya pili, familia ya Bwana na Bibi Exaut Bahaye watamshukuru Mungu kwa kuponywa ugonjwa, miaka 7 ya ndoa na mtoto wao kutimiza miaka 5 na mema mengi ambayo Mungu amewatendea. Ubatizo wa watoto. Leo katika ibada ya pili tutakuwa na ubatizo kwa watoto wote waliojiandaa wanakaribishwa. Chakula cha Bwana. Wagonjwa majumbani watatembelewa siku ya Jumatano tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2024 kwa huduma ya chakula cha Bwana. Tunaombwa kuandaa mkesha. Tumeandaa mkesha siku ya Ijumaa tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2024 hapa usharikani utakaoanza saa 3 usiku. Vikundi vyote vitahudumu. Tunaombwa kujiandaa na tunaomba na kukaribishwa pia kuhudhuria. Sikukuu ya Mikaeli na malaika wote ama sikukuu ya watoto. Jumapili ijayo tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2024 ni sikukuu ya watoto hapa usharikani. Tunawashukuru wote waliochangia mahitaji ya siku hiyo, lakini tunaomba pia mtu yeyote ambaye amejipanga kuchangia basi leo afike katika ofisi ya mhasibu wa usharika. Tamasha la kwaya za Uinjilisti Diocese. Tamasha la kwaya za Uinjilisti litafanyika mtaa wa Mapinga Bagamoyo Jumamosi tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2024. Uimbaji wa Reformation. Kwaya kuu wanajiandaa kwa hatua nyingine ngazi ya jimbo Jumapili ya tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka wa 2024 katika usharika wa Madale Bethel. Tunawatakia maandalizi mema. Maadhimisho ya miaka 60 ya usharika. Maadhimisho ya miaka 60 ya usharika yatafanyika Jumapili ya tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka wa 2024 hapa usharikani. Sare ya siku hiyo ni kitenge. Kitenge hicho kinauzwa hapo nje kwa shilingi 35,000 tu. Kila msharika ajitahidi kuwa na sare hiyo ambayo itavaliwa siku ya maadhimisho ya miaka 60 hapa usharikani tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka wa 2024. Fellowship.
Na hayo maadhimisho tarehe 6, na baadaye wazee wa kanisa na wale kwenye kamati na yeyote ambaye anahusika wamejiandaa vyema, basi watakuwa kwenye hizo nafasi zetu huko namna ambavyo tumekaa, ili leo kila mmoja apate kadi. Kila mmoja leo apate kadi. Kwa hiyo tutasimamia hilo zoezi baadaye, na kwa ya umoja wanawake, kabla mjaondoka, kila mmoja anaondoka na kadi yake. Kwa hiyo nitawaruhusu kabla ya ibada kuisha ili waweze kuwahi kwenye tamasha mara baada ya mahubiri na matoleo yale mzunguko wa pili. Kwa hiyo nadhani wakati wa matoleo yale mzunguko wa pili kadi zitakuwa zinapita kwenu. Alafu wengine baadaye tutaweka huo utaratibu. Na hizo kadi kuna za shilingi 2000, 5,000, 10,000, nadhani 50,000, 20,000 ile, 100,000, 200,000, 500,000, milioni, milioni 5, milioni 10. Kwa hiyo wewe mwenyewe kwa kadri jinsi ambavyo Mungu amekuwezesha, basi utaangalia ni ipi ambayo utawajibika mbele za Mungu kwa hiyo. Kwa hiyo Mungu akuwezeshe na aendelee kutia uzito ili moyoni mwako, ili kwa nafasi yako usimwangalie mtu wa pembeni kwamba nikisema nipe 2000 atanionaje. Hautafuti kibali cha mtu, unatafuta kibali cha Mungu mwenyewe aliyekupa nguvu na aliyekuwezesha hapo ulipofika. Kwa ni jambo lako binafsi wewe na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baadaye tutaweka utaratibu na kila mtu ataweza kushiriki baraka hii.